Sana.
Asante.
Pole anko.
Asante.
Kinyonge sana.
Kinyonge, kwani kuna mtu anafurahi akipata matatizo?
Huwezi kufurahi, sio matokeo mazuri. Unahisi nini ambacho huwezi kufurahi?
Matatizo utafurahije?
Unahisi nini ambacho kimezuia nyinyi kushinda kwenye mchezo huu wa leo mkiwa mko nyumbani na kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli?
Tumezidiwa. Kifupi tumezidiwa.
Mlizidiwa sana eneo gani?
Tumezidiwa eneo la kati sana sana ndo tulikuwa tumezidiwa.
Ni Simba Sports Club wakiwa wanaondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii ni baada ya kupoteza mchezo wakiwa nyumbani dhidi ya mtani wao Yanga Sports Club kwa goli 5-1. Ehe, mmezidiwa wapi ulisema?
Eneo la kati viungo vyote vilikamatwa pale kati, mpira ikawa yani hatuitendei haki. Ndo kikubwa zaidi ambacho kimepelekea kupoteza mechi.
Kingine ambacho umekiona labda? Kuna kingine ambacho umekiona zaidi ya kuzidiwa eneo la kati?
Kingine ambacho nimekiona kidogo, kocha wetu naye yani kwenye maamuzi anakuwa hayuko sahihi.
Hapa hapa tuko vizuri hapa, eh?
Kocha katika sabu hayuko vizuri. Halafu kuna baadhi ya wachezaji leo,
Kwa sababu ipi ambayo hukupenda wewe?
sabu ya kwanza kabisa ambayo mimi huwa siipendelei siku zote ni sabu ya Onana. Yaani kumuingiza Onana kwa kweli inakuwa ni issue nyingine. Wewe umeshafungwa afu nakuja kumuingiza Onana, mtu ambaye anacheza na majukwaa. Unaona, itasaidia nini wakati unataka kupata matokeo? Halafu kuna kitu kingine, Fili anapokuwa anakaa nje, yule Fili ni mtu yani ni bonge la mchezaji. No.
Mbele
Yaani kocha kama kocha kama anataka Bareka acheze, basi angechezesha double strike kwamba wote wawili wacheze. No. Lakini sasa yote kwa yote tunamwachia kocha, yeye ndo mwalimu na yeye ndo kasomea ile kazi, hatuwezi kumuingilia sana.
Sawa, lakini pia mtani wako umeona alikuwa yuko bora sana eneo gani mpaka kupiga 5-1?
Alikuwa bora sehemu zote, hakuna sehemu alikuwa amepwaya.
Pige na makofi.
No. Sehemu zote alikuwa amekaa vizuri, kiungo kilikuwa kimekaa vizuri, mabeki huku walikuwa wanajituma vizuri, unaona? Mafuadi wametimiza
Wow.
wajibu wao.
So
No. Tumeingia kwenye kopi, tumeadhibiwa.
Unatamani eneo gani lifanyiwe kazi ili kuhakikisha kwamba michezo inayofuata mnafanya vizuri, lakini pia mtani hamjamalizana.
Eneo kubwa la kufanyia kazi mi nadhani eneo la katikati. Unaweza ukalaumu mabeki, lakini kumbe tatizo linatokea katikati. No. Mi nadhani katikati ndo panatakiwa pafanyiwe kazi zaidi. Mbele hakuna shida kwa sababu magoli si yanapatikana. Unaona? Ila tunashindwa kulinda magoli kwa sababu katikati pale panakuwa pamekufa sana.
Sawa, niambie kuhusiana na kiwango pia cha Aish Manula ambaye alikaa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza majeraha.
Aish Manula mimi siwezi kumlaumu kwa mechi ya leo. Unaweza ukamlaumu kama mpira huujui. Lakini Aishi mimi simlaumu kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye kopi. Manula atafanya nini kama Manula? Uwezo kumlaumu Manula.
Pole sana.
Asante.
Sawa, naona Aziz Ki ni funguo ya magoli, Samia ni funguo ya michezo Tanzania.
Ya.
Eh bwana we, mama anaupiga mwingi.
Mpaka unamwagika. Alafu anaosema kuwa mama ana baya, basi wanamkosea sana mama. Yaani mama ana hata baya. Akifa aozi, akioza anuki. Na akinuka hata atoe harufu.
Asante.
Ya.
Sawa, niambie kwa kile ambacho umekitizama kwenye huu mchezo wenyewe.
Nilichokitizama ni furaha tu. Yaani furaha hadi inamwagika. Na ndio maana mnaona sasa hivi hapa sijaenda nyumbani. Na natamani hata mpira ungeongezwa hata dakika. Hata tungeenda hata 120.
Yaani kwamba 90 zilikuwa ni ndogo.
Ndogo sana.
Kwa nini?
Mwamuzi anamaliza mpira na shangaa, kwani kweli mpira umeisha au tunaenda kipindi cha pili? Mapumziko. Mimi nilijua half time, kumbe half time ilikuwa tayari.
Shaua huko.
Sawa, mnara wenu wa 5G umesoma tena leo kwa mtani wenu baada ya kumfunga KMC, lakini pia JKT Tanzania na Alta Asas ya Djibouti.
Ndio. Wao wenyewe walisema kuwa tuliwafunga wote goli 5-5 wabovu. Sasa sijajua kama na wao leo wabovu au vipi. Mimi na imani majibu atanijibu blaza yangu hapo. Maana kila nilifunga goli 5 walisema huyu mbovu, nisubiri mimi. Kila nilifunga huyu mbovu, nisubiri mimi. Alafu wao walijidanganya zaidi mvua ilivyonyesha. Wao walijidanganya zaidi kuwa Simba ikinyesha mvua basi atoki mtu. Sijui umeelewa?
Ehe, sasa leo mvua imenyesha. Sijajua kama wao walianza kutoka au sisi tulianza kutoka. Maana kuna muda niliangalia, kila nikiangalia mashabiki wenzangu siwaona waliovaa jezi nyekundu.
Kwa unamuulizaje swali lako?
Ya mwenzangu pia mbovu, maana wao niliwafunga goli 5-5 walisema wabovu.
Wabovu naye
Sijajua kama wewe mbovu au vipi.
Anauliza swali hilo, bila shaka umelisikia.
That football. Nimepigwa goli 5, nimeingia kwenye mfumo. Yanga alikuwa bora kunizidi mimi. Kwa hiyo nakubali. Yanga ameupiga mwingi leo goli 5, lakini sio mchezo. Mpaka saizi nimesahau nimepaki gari yangu wapi. Hapa nahangaika.
Ah, ukumbuki.
Sikumbuki gari nimepaki wapi. Hapa yani nalisahau.
Ulikuja peke yako.
Na jamaa yangu lakini hapatikani kwenye simu. Na hata sijui gari nimepaki wapi.
Imezima simu.
Yaani hapa nimevurugwa vibaya mno, lakini mtani, alafu kinachoniuma la mzee, Chama cha Mapinduzi kiliahidi ng'ombe 5. Kwa hiyo umechukua ng'ombe watano mimi mmoja. Kila goli ng'ombe mmoja.
Hao Yanga watamaliza kila kitu. Maana msimu uliopita mechi za kimataifa mama alitoa kila hela. Yaani ukifunga goli inaongezeka hela, ukifunga goli inaongezeka hela. Sasa hivi tena wameahidi tena, Chama cha Mapinduzi kimeahidi tena hizo ng'ombe.
Ndio.
Sasa itafikia kipindi tena wataahidi tena hadi nyumba zao wanazolala wao wenyewe. Alafu tutahamisha kwenye nyumba.
Sema goli 5 nyingi.
Nyingi eh?
Goli 5 inaumiza.
Nyingi eh?
Mlifeli eneo gani?
Ule ukweli objective leo imegoma. Yaani pale katikati ya yule Aucho. Aucho ese kazingua akichafua vibaya mno mpaka ngoma yani kaonekana kweli tuliiba airport au namna gani yani.
Akichafua sana eh?
Lakini da Aucho ese hivi yani. Aucho amupiga mwingi, nafikiri ndio chanzo. Unajua katikati ukishadhibiti pale katikati inakuwa ngumu sana kwenda kushambuliwa mara kwa mara, lakini katikati ukiwa umekatika tulikuwa nakula hata 7 pale.
Kumbe.
Mama yangu mzazi.
Kwa hiyo
7 tulikuwa nakula pale.
Sawa, wanauliza eti lile swali lao ehe.
tulimuuliza swali, kaulizwa swali na bwana jeje, kaambiwa hivi, wote tuliwapiga tano lisema wabovu. Wewe tumekugonga tano dunduka na wewe mbovu, tujibu ndio mimi mbovu. Sio kwanza kuhangaika hangaika na tema huku tema huku tu, ujibu kwanza mimi mbovu.
we mbovu.
Mimi sio mbovu, ila nimeingia kwenye mfumo.
Na mbona wenzako tuliwafunga goli 5 tulikuwa wasema wabovu?
Wale mashabiki mandazi. So kama mimi najua mpira.
Mashabiki maandazi eh? Haya, hapo hapo.
That football my brother.
Hapo hapo kabla game haijaanza mlisema kuwa leo ndio game ambayo mnatangaza ubingwa. Yaani mkishinda mnatangaza ubingwa. Je, baada ya kufungwa ubingwa mmeuacha?
Tunaenda mawindoni.
Mnaenda mawindoni.
Tutaanza asubuhi mpaka usiku.
Mhm.
Usiku wa manane.
Na kutuma Eh bwana,
Kamaliza.
Namwambiaje?
umesema umepoteza nini? Gari.
Sijapoteza, sijui nimepaki wapi.
Tuna bajaji.
Hujui.
Ndio.
Tuna bajaji tutampeleka kwake.
Kwa unasemaje tukusaidie kutafuta tukuchangie hela uende kwenu gari utalifuata hata kesho.
Hapa ni salama.
Hapana, kwa kweli hela ninayo.
Nini unachokitaka?
Hela ninayo.
Tukusaidie kutafuta.
Robertinho anakaribia wapi? Airport.
Alafu mabegi yake
Mabegi yake amefanyaje? Kwa hiyo hapa nini tunafanyaje? Tuna mchango hapa yenyewe unatoka mchango.
bwana ulionaje?
Maana itakuwa dharau kupeleka airport na mikokoteni, itakuwa dharau Robertinho jamani.
Dada, dakika moja.
Ehe.
Mimi ni Simba.
Ndio.
Pole sana.
Kwa mpira wa leo ni hivi. Hii Yanga ifike mahali ipelekwe hata Sauzi.
Shikamoo. Eh bwana.
Yaani wapinzani wake ni wafuatao: Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na Orlando Pirates.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waende kule.
Kwa mwanangu ukitoka hapa rejea na kwa simu.
Yanga
Sababu hawa Yanga kwanza, Manula anaanzaje game ya leo? Mfano, yani wewe kama ndio kocha. Anaanzaje game ya leo? Ana injury 6 months, 6 months.
amepona.
Imagine wewe hata kama leo unaumwa. Game kubwa kama hii ya Yanga sio ya kumwanzisha nani Manula. Yule dogo Salum angeanza, lakini hata yule dogo angeanza angetusaidia angalau.
Alsalum mwenyewe
Kuna magoli ambayo ni uzembe. Yaani kwa mfano yani kuna lile goli ambalo I don't know Maxi.
Kama goli gani?
Yaani sasa sikumbuki, lakini kuna goli ambalo yani ilikuwa ni uzembe wa kipa kabisa. Yaani kwa kifupi katika usajili ambao Simba anaufanya, kuna wachezaji wetu ambao tunazungukwa kwenye usajili.
Nazunguka kivipi?
Yaani mchezaji hana spirit. Yaani angalia Yanga wanavyocheza. Wanacheza kuanzia nyuma kwenda mbele. Lakini yani mchezaji mmoja mmoja anacheza, ana spirit, passion. Yaani anatamani kwamba kila awe part of the game. Lakini wa kwetu kuna Chama hatuna cha kumlipa. Lakini kuna muda atakuwa ufanye kazi, yani uwe teamwork, sio individual brilliance ya mtu mmoja mmoja. Yani ingia uonekane kwamba unafanya kazi. Sasa mzee wetu Tibazokiza alikuwa anapokea mpira, anaanguka chini, anaanza kulalamikia refa.
Ni mzee wenu.
Ungetoa tu mpira.
Mbona mzee wenu kwanza?
Sasa mtu amezaliwa mwaka 1980 sijui na tatu na 8 na 9. Kwenye mpira dadangu 33 plus. Hamna kitu unaofa. Inawezekana unaweza kaofa, lakini sio kwa kiwango kile ambacho angalia Aziz Ki ana miaka sio 28. Max ndo kabisa yule dogo mdogo 99 sijui amezaliwa hapo Kongo.
Alafu kuna huyu Pacome. Alafu kuna beki namba 2 ule wa Yanga. Hebu naomba nishia.
Oh, wow.